Na mtazamaji, tugeukie masuala ya elimu ambapo idara ya elimu sasa imetangaza kushirikiana na taasisi za watu wanaoishi na ulemavu wa macho kuhakikisha vituo vya kutoa ushauri kwa walio na changamoto ya kuona vinapanuliwa humu nchini. Akizungumza katika hafla ya kufuzu kwa zaidi ya mahafala 30 wanaoishi na ulemavu wa macho hapa jijini Nairobi, mkurugenzi wa idara ya elimu maalum Frederick Haga amesema ipo haja ya taasisi hizo kubuni mbinu mwafaka ili kuimarisha huduma ya elimu kwa walemavu. Aidha, taasisi ya Kenya Society for the Blind imeitaka idara husika kuhakikisha watu wanaoishi na ulemavu wanapata nafasi sawia ya uwakilishi serikalini.
Being blind is just losing one part of yourself. It doesn't mean the other parts don't work. They work equally well. So what has been happening for the past 6 months is you've been learning a new language.
The day today is significant because we are celebrating them having acquired very important skills that will enable them advance their education. For some of them, others will go on with their work, especially those who are working for government.
People who have lost their sight are able to contribute meaningfully to national development. It is important that everybody who needs to know should know about the existence of these courses and where you can undertake them.